Hafla ya heshima ya mwisho ya mwenda zake hayati Jenerali Mkuu wa Majeshi Francis Ogolla imefanyika mchana wa leo katika uwanja wa Ulinzi Complex jijini Nairobi. Kwenye hafla hii semi nyingi zimejitokeza za kumsifia hayati Jenerali Ogolla, mwanawe Ogolla akisema babake alikuwa mpenda watu, mpole, mwenye bidii kazini na mzazi ambaye hakupenda sifa nyingi ingawa alikuwa jenerali wa majeshi.
He was the poorest man in spirit. Hizi chase cars mingi, ofisi kubwa, watu kumuita CDF General Sir, to him it was all vanity.
Rais William Ruto akimwomboleza hayati Jenerali Ogolla kwa kukiri matukio yaliyotokea wakati ambao kura za urais zilikuwa zinajumuishwa na wakati alipokuwa anamchagua jenerali mwingine mpya, akisema jina la Ogolla halikuwa miongoni mwa majina aliyopendekezewa. Akisema baada ya kujadiliana na Ogolla alipokuwa anamtafuta jenerali mkuu wa majeshi aliwaza sana, ingawa alifanya uamuzi wa kipekee na kumteua kama jenerali wa majeshi pasi na kujali yaliyotokea au kabila alikotoka.
There was only one problem. The events of the 15th of August at the Bomas of Kenya. I asked General Ogolla for a meeting, and I had a one-on-one, man-to-man, come to Jesus meeting with General Ogolla. And when we concluded that meeting, General Ogolla told me the following: Mr. President, I have no defense, and you have three choices. Either send me to court martial, or have me retire, or forgive me. And I made up my mind that General Ogolla deserved to be the Chief of Defense Forces of the Republic of Kenya.
Rais pia ameahidi kutimiza azma ya Jenerali Ogolla ya kuhakikisha kuwa zana za kivita za wanajeshi zinaimarishwa, akiahidi kuwa atatimiza azma ya Ogolla. Naibu Rais Rigathi Gachagua akimtaja Ogolla kama jenerali aliyejitahidi sana katika kazi yake na kuwataka wanajeshi wengine kufuata nyayo za jenerali.
The man was humble, pleasant and amiable.
Viongozi wengine akiwemo kiongozi wa upinzani Raila Odinga akipendekeza kufanyika kwa upelelezi wa haraka ili kubaini kifo cha hayati Jenerali Ogolla ili kuondoa wasiwasi ulioko miongoni mwa Wakenya.
Because I knew this man very well. General Ogolla would never have contemplated or thought about going to Bomas of Kenya to force Mr. Chebukati to alter the results of last general elections. So if we want this to be removed as we lay him to rest.
Maafisa wakuu wa kikosi cha jeshi wakiongozwa na naibu jenerali mkuu wa majeshi Charles Kahariri wakimsifia kama jenerali aliyejitolea katika kazini mwake.
We are continuing with our duties of securing our country just like the general would have wanted us.
Jenerali anatarajiwa kuzikwa siku ya Jumapili. Zablon Macharia, Undugu TV.